Zangu, nawashukuru sana viongozi wa dini ambao mmekuja hapa leo. Nilipoenda kusali Ijumaa mchana nikakumbushana, kuna mtu alikuwa anasema pale, akasema jamani, sasa hivi kuliko vitu vyote tunamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, atujalie Tanzania amani. Miezi michache iliyopita ilikuwa tukisema neno amani, wanasema hilo neno wanasiasa wanatumia ili kutufumba macho. Sasa kuna watu wanajua kwamba amani sio neno la kufanyia masiara. Salamu ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo amelisanction yeye mwenyewe, kwa sababu with amani comes everything. With peace and tranquility and serenity. Majina yote mazuri mazuri yanayomaanisha amani katika lugha zote. Paz in Spanish. Vyovyote utakavyotaka kulisema. It is a sign of divinity. Ni neno ambalo litatokea huko kwa kwake mwenyewe. Sasa mimi nasema tutatofautiana. Nawaambia wanasiasa wenzangu, tutatofautiana. Lakini tusichukue watu ambao hawahusiki tukawatia kwenye maugomvi yetu. Waache watu wa Morogoro wafanye kazi zao, watafute riziki zao, wapambane kwa ajili ya maisha yao. Mimi pale kwangu ambapo nakaa nikiwatumikia watu wa Morogoro kila asubuhi, every morning nikiamka baada ya kusali, huwa naona nikichungulia nje pale, unaona mamia ya wakina mama wanashuka na vikapu vyao, wamepakia ndizi, wamepakia avocado, wamepakia mboga mboga, wanashuka chini ili waje wagange huku chini, and then wakifanikiwa watasema alhamdulillah, Bwana asifiwe sana. Wanapanda juu kwa ajili ya kuwapelekea chochote watoto wao. Tomorrow is another day, kesho ni siku nyingine. Sasa wewe ambaye una uwezo wa kukaa nyumbani kwako ukajifungia ndani, ukakaa siku 10 bila kutoka na bado ukala na ukafanya mambo yako yote, usitutumbukize sisi kwenye nani yako. Sisi tuna Watanzania wengi ambao they have to go out. Wapo Watanzania ambao lazima watoke ili tukatafute riziki zetu. Tutakutana nao huko. Na akishatengeneza riziki yake lazima aseme namshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi, alafu arudi huko juu sasa akapambane na hali zake. And that's the way our life is. Tutofautiana. Ukishavunja misingi ya amani hatutoki. Na nisipotoka maana yake watoto wangu watashinda njaa. Leo sitoki, kesho sitoki, kesho kutwa sitoki. Wewe watoto wako wanafungua kwenye freezer na friji na nini kwa sababu una chakula cha wiki mbili. Very unfair. Kwa hiyo wale watu wangu wote, na hili nakuomba, nimewaomba viongozi wa dini, tumekubaliana, mnapokwenda kutoa mahubiri yenu huko, muombeeni Mungu, Mwenyezi Mungu atutengenezee amani na utulivu Tanzania na kupendana. Na kama hampendani basi mstahimiliane, mheshimiane. Basi si lazima kila mtu ampende mwenzake, lakini tuheshimiane.
Hatuwezi tukakubaliana katika yote. Ukiona watu wanaanza kutumia lugha za ajabu ajabu, na naanza kuogopa. Nataka niwaambie kwamba sisi wakati wa kipindi kile cha machafuko haya mabaya sana ambayo hajawahi kutokea kwa Tanzania katika historia yetu ya miaka yote, Morogoro ndio ulikuwa eneo pekee la Tanzania ambalo unakaa, wenzetu wanatifuana huko, sisi tunaenda sokoni, unaenda kula nyama usiku. Yaani ilikuwa kama vile si ni kisiwa, hatumo katika Tanzania. Ni jambo la ajabu, lakini naomba niwashukuru sana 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 wana Morogoro kwa kutuheshimisha sana sana. Tulikuwa sisi ni mfano wa mapenzi na amani na utulivu, na tuliitana watu makundi yote, watu wa bodaboda, watu wa nani, tukasema sisi please, tunataka kazi ziendelee Morogoro, tunataka biashara ziendelee, tunataka maisha yaendelee. And that's what happened. Watu wapiga kura kwa kule walivyokuwa watu wanatifuana huko, si Morogoro si tumeendelea. Na simu zilikuwa hamna, mnakumbuka, lakini simu zikifungua kidogo mtu akikupigia, si tuko ndani, curfew sijui hata sema huko Morogoro mkuu, si umefungia watu kuanzia saa 12 na hata siku moja. Watu wanaranda tu huko nje. Mwisho saa nyingine natoka, msije nikawa naamini kwamba watu wamefungiwa ndani. Mimi naamini tu sijaweka curfew watu, nikatoka. Kuta watu huko, ukitoka usiku uko wapi, Kionda nikienda nimekwenda huko wapi, kimya, everything, watu maisha yanaendelea Morogoro. Tumemaliza uchaguzi, maisha yanaendelea. Naomba niwashukuru sana wana Morogoro sana. Tumepeleka message nzuri ya amani na maridhiano baada ya jambo likishaisha, na naomba tuendelee hivyo. Na hata haya mambo ya biashara na mambo makubwa makubwa ya uchumi hayawi kama hatuna mazingira haya. Huna amani, utatoka utaenda kufanya biashara wapi? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.